Ripoti ya leo inaletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.
Kwenye BTE ya Super 4G. Spidi kasi juu ya kasi. Spidi kasi juu ya kasi. Super Airtel 4G ndo namba moja, aina kulodi ni moja kwa moja, stream, download, upload mara moja. Spidi kasi juu ya kasi haina kungoja. Na naweza kupiga spidi E kama E, kasi juu ya kasi, ongeza kasi kwenye mtandao kasi.
Super Airtel 4G.
Kasi juu ya kasi, ongeza kasi kwenye kasi.
Super Airtel 4G.
Jipige pige picha na kuzitumia kule IG, Snapchat, TikTok mpaka FB. Chochote unachotaka kukifanya kinawezekana kama ukiwa Super Airtel 4G. Pata kasi juu ya kasi, download bila wasiwasi, hakuna cha kukwama wala kusimama katikati. Check tu mazagazaga unayotaka kutazama na kudownload kwenye mitandao. Ukitaka kufaidi maspidi kama mimi, wewe mie tu Super Airtel 4G.
Ni kasi juu ya kasi. Jiongeze kwenda Airtel Super 4G ili uperuzi, kustream na kudownload kwa spidi zaidi. Airtel, the smartphone network.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Muziki unaongea.
Ripoti ya leo Ubaoni.
Leo ni siku njema sana na matumaini mzima wa afya. Karibu sana katika ripoti ya leo ndani ya Ubaoni, tupate nafasi ya kuyafahamu mengi zaidi kuhusu maisha. Ni darasa la kujifunza kila siku kuhusu maisha. Tunamshukuru sana ndugu yetu anaitwa Penina kwanza kwa kutuamini na kutuletea mkasa huu ambao tunazidi kuwakilisha kwako. Tunapozungumza ripoti ya leo ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu kwa njia ya kutueleza, nasi tunayowakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Karibu tujifunze. Naamini unakumbuka pale tulikuwa tumeishia siku ya jana, lakini nikupe nafasi ya kukukumbusha zaidi. Tulikuwa tumeishia pale ndugu yetu Penina akisema mambo yanaenda kombo kabisa baada ya mama jirani kuweza kuuza nyumba na yeye akiwa yuko ndani ya nyumba, na wale watu waliouziwa wanataka eneo lao, na Penina kuweza kuchukua maamuzi kumpigia simu yule kakake wa hiari kumweleza haya ambayo yamemkuta, na kaka wa hiari akibaki na mshangao, inawezekanaje? Je, atakapomweleza zaidi kaka huyu wa hiari kuna jambo lolote atakaloweza kumsaidia? Basi ni wewe kuendelea kufuatilia mkasa huu. Karibu sana, leo tuyafahamu mengi zaidi. Mimi naitwa Veronica Frank. Karibu sana. Penina anasema niko katika wakati mgumu sana, lakini leo ninavyopita katika wakati mgumu ninakumbuka sana ahadi ambazo nilipewa, ahadi tulizopewa na baba, ahadi niliyopewa na mama, ahadi niliyopewa na dada, na maneno ambayo mara zote shangazi amekuwa akiyazungumza ya kwamba hayupo mtu ambaye anaweza akawa upande wangu kwa sababu mimi ni mtoto wa laana, na ndio maana kila mmoja anayesogea karibu na mimi lazima akutwe na tatizo na atanikimbia tu. Na hata leo ninayaona haya yamenitokea. Mama jirani ambaye alinipokea kwa moyo mzuri, akaishi na mimi na kunipokea na tukakaa vyema, leo amenigeuka na hata kuuza eneo ambalo mimi ndio nilikuwa nikiishi. Naumia sana, na naamini hata yeyote atakayekuja mbele yangu, atakayekuja katika maisha yangu atakutwa na matatizo, na akikutwa na matatizo hataendelea kuvumilia matatizo, ataondoka. Penina anasema roho ya kuhisi kukataliwa ikawa kwa sehemu kubwa sana ndani yangu, kwa sababu sio mambo ya kuambiwa, nayaona, naona kabisa inawezekana kile ambacho shangazi alikuwa anasema kinaweza kikawa na ukweli. Lakini Penina anasema sasa hivi na mtu mmoja tu ambaye ndiye amebaki, ambaye naweza nikamueleza changamoto, pengine akanisikiliza. Kakangu huyu wa hiari nilimueleza kwa uchungu na kulia sana, na alinipa pole na akasema haki yako haiwezi potea bure. Haiwezekani wewe umebaki peke yako na jirani akuzunguke aweze kuuza eneo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Inaweza ikachelewa haki yako kupatikana, lakini usijali, itapatikana tu. Sasa ninaishi wapi katika mazingira kama haya ambayo mimi nimebaki? Bado nilikuwa niko katika wakati mgumu sana. Nachokumbuka aliweza kuniambia maneno haya kakaangu. Aliniambia mimi niko Dar es Salaam, nimekuja huku, niko nafanya kazi, sio kwamba nimesimama kiivo, bado sijaseto, lakini mimi najua changamoto za binti au kijana ambaye amekataliwa na familia na wazazi wako mbali naye. Nasikia uchungu sana unavyonieleza hayo, kwa sababu hata mimi nimepita katika uyatima, naelewa unachokisema.
Na naona nikizidi kukuacha moyo wangu utakosa amani, kwa sababu najua pengine unaweza ukapitia magumu zaidi ya yale uliopitia. Akaniambia kwa sababu hayuko mtu yoyote wa kukutazama, na hujui mpaka sasa hivi wazazi wako watarudi lini, hata dadako atarudi lini. Basi usijali, nitakutumia nauli, utafunga safari, njoo huku Dar es Salaam. Utakapofika huko nitaona namna gani naweza nikakusaidia, kwa sababu kusema kwamba naweza nikakusaidia ukiwa huko hakuna sehemu ya kuishi, ina maana nikulipie kodi. Hakuna chakula, ina maana niweze kutuma pesa ya chakula, nitakudanganya. Ila ukisogea huko naweza nikawa naona mazingira ya kuweza kukusaidia kwa urahisi zaidi. Wewe ni kama mdogo wangu, tumekutana katika mazingira ya shida, njoo. Ndicho alichoniambia. Penina anasema huyu sio ndugu yangu, mimi nilienda kupatiwa msaada hospitali katika kupata matibabu. Huyu kaka ndo akanionea huruma sana, vile ambavyo shangazi alikuwa amenichoma kiganja changu, na yeye kuonyesha kujali, kwa sababu na yeye inaonekana amepita katika changamoto, japo hajanieleza kiundani zaidi. Husema tu kwamba mimi pia nimepita kwenye uyatima, naelewa mazingira ya mtoto kukosa mama au mtoto kukimbiwa na wazazi. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiniambia. Ndiyo ananisaidia, lakini sijui kiundani zaidi, lakini ndo peke yake ambaye hata anaweza jali kwamba njoo hata niweze kukusaidia. Penina anasema kwa mazingira jinsi yalivyokuwa, kwa jinsi ambavyo ndani yangu sauti inaniambia ni kweli kabisa na roho ya kukataliwa, nilisema ni bora niende huko. Nitakapoenda huko, kama ikatokea akanibadilikia mbele ya safari, potelea mbali. Kitakachotokea huko basi, akinikataa, akinifukuza, labda wazazi wangu wanaweza wakawa tayari wamesharejea huko kijijini na nitaungana nao. Na Penina anasema sijawahi kukata tamaa. Yaani sijawahi kukata tamaa. Huwa najua tu kuna siku moja mimi nitakutana na babangu na mamangu na dadangu. Na natamani siku ifike ili niwaulize kwa nini wamenikimbia. Penina anasema niliweza kutumiwa nauli na kakaangu wa hiari na nikamwambia nimeipata. Na Penina anasema ndipo nami nilipoweza kuanza safari ya kutoka huku nyumbani kwenda Dar es Salaam, mahali ambako sijawahi kufika, kitu cha kwanza. Na huyu mtu ambaye naenda kwake anisaidie, nimekueleza mazingira jinsi ilivyo, lakini sina namna, nitaenda tu. Penina anasema kweli niliweza kupokelewa eneo linaitwa Ubungo na kakaangu wa hiari. Alinipokea na kunipeleka moja kwa moja katika nyumba ambayo anaishi, na akaniambia, Penina, usijali, karibu sana. Yaani ninavyokutazama naona kama namuona mdogo wangu. Uwe na amani. Kwa sasa hivi mambo yangu hayako vizuri, utakaa hapa. Na aliweza kunionyesha chumba ambacho naweza nikakaa, na akaniambia mimi niko busy, naingia ruti wakati mwingine za usiku, wakati mwingine mchana, kama kawaida ya kazi ya udaktari, lakini usijali, kuanzia sasa hivi wakati tunaendelea kuwangoja wazazi wako huko watakapokuwa, kama wako hayo wakijifikiria kukutafuta, lazima wataenda nyumbani kijijini, na sisi tutakuwa tukiendelea kufuatilia taarifa kule kijijini kama wamefika, na kama wamefika inakuwaje. Basi nilifurahi, nilipokelewa vizuri, nilipata chakula kizuri, niliweza kuoga, na mazingira huku mjini ni tofauti na kule kwetu. Yote juu ya yote nilimshukuru sana kaka. Nikamwambia kaka, nakushukuru. Yaani sina neno jingine la kusema. Wakati ndugu zangu wameniacha, lakini nashukuru kwa sababu umebaki. Naomba basi usije ukaniacha nawe pia. Akaniambia siwezi kwa sababu na kuhesabu kama mdogo wangu. Nilifurahi sana. Na Penina anasema mimi nilipokelewa na kaka wa hiari na nikaanza kukaa kwake. Penina anasema kikubwa ambacho nilikuwa nikikifanya hapa ni kuamka asubuhi, kufanya usafi, ina maana kupiga deki, kuosha vyombo, kupika chai na kunywa chai. Kama yeye yupo pia na yeye anakunywa chai, lakini mara nyingi yeye ni mtu ambaye anashinda kazini. Kwa hiyo mara nyingi nakuwepo mimi hapa. Napika chakula cha mchana, labda wakati mwingine nakula peke yangu, kama yupo tunakula pamoja, na hata usiku kadhalika hivyo hivyo. Nilikuwa nikifua nguo zake, nikizianika, nikipasi, nikihakikisha kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji anakipata. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nikiishi mimi na kakaangu wa hiari hapa nyumbani. Zilipita wiki mbili, ukapita mwezi, niko na kakaangu wa hiari hapa nyumbani. Nilizidi kumshukuru kila siku.
Yaani naamini mtu yoyote akitendewa wema kama mimi anakuwa na shukurani. Mimi kukimbiwa na wazazi ni kitu ambacho kilikaa ndani ya moyo kikinitesa sana. Lakini kaka wa hiari aligeuka kuwa ndugu yangu kabisa wa moyo, akinisaidia isivyokuwa kawaida, akinipa upendo wa kweli kama mdogo mtu, akinielekeza kuhusu maisha na mahitaji yote. Kaka alinipa. Kuna hela alinipa akaniambia hizo tena kununua vitu vidogo vidogo. Yaani ni ndugu yake wa damu kabisa ananisaidia. Nakumbuka siku moja nilimwambia kaka wa hiari, kaka, umenifanyia wema mwingi sana mimi kwenye maisha yangu. Sijui kwa nini hata unanisaidia. Kuna muda nasikia kutoka na machozi kwa wema unaonitendea. Mama yangu ameshindwa kunifanyia vitu hivyo. Baba yangu pia ameshindwa kunifanyia, hata dada yangu kipenzi amenikimbia, ameshindwa kunifanyia, na wengine ndugu zangu pia. Umenichukua mimi niliyekataliwa, umekubali kukaa na mimi na kunipenda kama mdogo wako niliyezaliwa tumbo moja na wewe. Kwa nini unanitendea wema mpaka? Akaniambia, Penina, unajua unaweza ukamwona mtu katika maisha ukahisi ameishi maisha mazuri sana huko nyuma. Hapana. Ngoja nikwambie historia yangu. Mimi historia yangu haina tofauti na wewe. Utofauti labda ni vile kwa sababu wazazi wako wewe wapo, ila wameamua kukimbia tu au wameenda huko ambako sisi hatukujua. Hatuwezi kuwahukumu kwa sababu hatujui nini kinachoendelea. Nimepita katika mapigo makubwa kwa sababu niliishi kwenye mikono ya ndugu. Yaani mwenye kumjali mtoto ni mama, ni baba, ni mzazi, lakini mikono ya ndugu ikanipitisha katika moto. Ndio maana nakwambia nimeonja mateso ya uyatima. Sio wewe tu Penina, napokutana na mtu yoyote ana wazazi na anapita katika changamoto, naelewa kwa sababu hivyo viatu nimeshavaa. Yaani humo nimeshapita. Niliteswa sana mimi, nilitumikishwa sana. Lakini mara zote namshukuru Mungu kwa sababu ndiye aliweza kunifikisha hapa nilipo. Nimesomaje ni kama miujiza. Nimevukaje ni kama miujiza. Kila kitu kwangu katika maisha yangu kimekuwa ni muujiza. Na ndiyo maana siku zile nilipokuwa hospitali, katika machozi uliokuwa unalia ukitaja shangazi amekutenda, wakati wengine hawaamini, mimi niliamini, kwa sababu hata mimi nimetendwa mambo mabaya sana na ndugu. Kwa hiyo kuwa na amani Penina, nitakusaidia mpaka pale nitakapoweza. Nilifurahi, nililia sana siku ile, nililia sana. Kusaidia mtu kwa namna hii sio kitu rahisi. Ninapewa chakula, napewa kitanda na lala, sio kitu rahisi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kaka wa hiari. Siku zilizidi kwenda nikiwa na kaka wa hiari. Tulikaa mpaka ikafika miezi 5 nikiwa hapa na kaka wa hiari akiendelea na kazi zake. Lakini ndani yangu nikawa na wasiwasi, kaka wa hiari anaweza akaanza kupata matatizo baada ya mimi kuja kuishi hapa. Na kama akianza kupata matatizo, ina maana kaka wa hiari anaweza akaanza kuona mbona mwanzo kabla ya kuishi na mimi hakuwa na matatizo, kwa nini sasa hivi anapata matatizo? Kwa hiyo hofu ya kaka wa hiari kuanza kupata matatizo ilianza kuwa na nafasi sana. Haya anasema ndugu yetu anaitwa Penina katika ripoti ya leo hapa EFM.
Ripoti ya leo ubaoni.
Penina anasema, nakumbuka siku moja kaka aliniambia, Penina, wewe ni mdogo wangu. Mimi nimejikuta katika changamoto ambazo naishi, nimejikuta ninaishi katika ulimwengu ambao kama sina ndugu. Lakini sio kwamba sina ndugu nao, lakini niliamua kuweza kujitenga nao ili kuruhusu maisha mengine yaendelee. Ninapokaa na wewe na kuona ni binti na sijui kesho yako ikoje, ninawiwa wakati mwingine hata kuitazama kesho yako ambayo ninaweza nikawa chachu ya kukusaidia. Ulishawahi kutamani kusoma, kurudi shule? Nikamwambia kaka, nilishawahi kutamani, sema sasa mazingira na maisha ambayo nimeishi, ndoto za kusoma kama zikawa zimeishia hapo. Lakini akaniambia, Penina, elimu haina mwisho. Ulishawahi kusikia msemo anasema elimu ni bahari, yani waga haina mwisho. Katika umri wowote mtu unaweza ukasoma, ili mradi tu una shauku ya kurudi shule. Ile shauku ndio kubwa zaidi inayohitajika. Mtu yote anaweza akarudi shule kwa sababu tu ndani ana shauku ya kusoma. Kama una shauku ya kusoma, mimi naweza nikakupa nafasi ya kuweza kusoma. Nikamwambia ni kweli?
Mimi Penina nikarudi shule. Akaniambia kabisa, unaweza ukarudi shule na unaweza ukaja kutimiza ndoto zako zile ambazo unazitamani katika maisha, na wazazi wako na dadako waliokukimbia. Akaja siku akasikia habari zako, akasikia mafanikio yako, hawezi kukaa mbali na wewe. Hautaitwa tena wewe mwenye nuksi, utaitwa uliobarikiwa. Nakumbuka nikacheka na furaha sana siku hiyo, nikamwambia ni kweli. Akasema kabisa, hatuna sababu ya kuhangaika na watu ambao wametukimbia, ila kuna vitu vya kuwavuta watu waliotukimbia kwenye maisha yetu. Watu wanavutwa na nini? Wanavutwa na mabadiliko ya maisha yetu, nafasi zetu. Hivyo ndivyo vinawavuta watu. Akaniambia ngoja nikwambie Penina, mimi watu walionitenga, walionikataa, walipotaka kurudi, mimi tu ndio niliamua kuweka mipaka. Njoo ndugu yangu, una shida nitakusaidia, lakini siwezi kukusogeza tena karibu na mimi. Maana kuna nyakati walishanipitisha, sitamani kuona tena narudi tena kupita kwenye yale mapito. Na huwa naamini mtu mbaya kubadilika inaweza ikawa ni ngumu. Anaweza akawa anavutwa tu na vitu ulivyo navyo, lakini bado ana ubaya ndani yake. Lakini anayetaka msaada mimi humpa kwa sehemu yake kadri inavyobarikiwa. Kama nacho tamwambia nacho, na kama sina tamwambia sina. Ila siitwi tena mimi mtoto wa hovyo, ninaitwa mtoto niliyebarikiwa. Na ndivyo ambavyo naona nawe Penina. Nakumbuka nikafurahi sana. Nikamwambia mimi hakuna kitu nimekuwa napenda kama kusoma. Napenda. Na kaka ukinipeleka shule nitafurahi sana. Penina anasema ni kweli, kaka aliweza kunipeleka shule. Yaani siamini narudi shuleni. Lakini aliweza kunitafutia shule, nikaenda pale na kufanya taratibu zote, na kuhusu ada, kuhusu mahitaji yote ya shule, kaka ndio alikuwa akiyakamilisha, na mimi nikaanza shule. Kaka alinipeleka shule na nikasoma elimu ya QT ambayo ni kuanzia form 1 mpaka kidato cha 4, nikawa nimemaliza ndani ya miaka miwili. Wakati huo kaka wa hiari niko naye na tunaishi naye hapa nyumbani, na kiukweli tunaishi maisha mazuri sana yenye amani. Kaka wa hiari ninahakikisha chochote ambacho anakuwa anakihitaji pale nyumbani anakipata kwa wakati. Kwa mfano, naandaa nguo za kaka mapema, ninasafisha nyumba vizuri, hakuna changamoto tena. Hata siku moja alisema, jamani, yani toka mdogo wangu umekuja mimi nimekosa sana relax, sifui tena manguo, sirudi soksi na nini, kwa sababu na mimi kadri alivyoweza kunisaidia ndivyo ambavyo na mimi nilizidi kumpenda kaka. Sijawahi kurudishwa ada, sijawahi kukosa mahitaji yote shuleni. Yani mara zote tu alikuwa akinihimiza kuhusu elimu, akiniambia hii ni nafasi umepata, hakikisha unaipambania. Kwa hiyo nilisoma kwa bidii kweli kweli, na mara zote alikuwa upande wangu. Chochote ninachokihitaji alinipa, mpaka yale mambo ya kuanza kufikiria kuhusu nyumba niliyotapeliwa, kufikiria kuhusu baba, kuhusu mama, kuhusu dada, nikajikuta naanza kuruhusu maisha mengine. Hiyo inanijia mara chache chache, kwa sababu kaka wa hiari alikava nafasi ya baba, ya mama na ya dada. Yani nikaona ninaishi maisha mengine ya muujiza ambayo Mungu ameweza kunitendea. Kipindi chote cha maisha ya furaha sikuwahi kusikia tatizo lolote kaka ananiambia eti ampata kazini. Nilimuona ana furaha siku zote, anatabasamu siku zote, na mimi mara zote ndio furaha yangu kumuona kaka ana furaha. Kwa mfano akiniambia nitarudi saa fulani, kaka asiporudi ninakosa kabisa raha. Yani ninajikuta nakuwa mnyonge mpaka arudi ndo nasikia moyo wangu una amani. Ananiambia sasa si ungelala, naambia hapana. Yani naona maisha ya uhai ya kaka ndo maisha yangu pia. Yani sasa hivi ndivyo ninavyoona maendeleo yangu ambayo mimi ninayapata ni maendeleo ya kaka yangu pia. Kwa hiyo kama yeye hatafanikiwa, hataendelea, ina maana mimi ndo ndoto zitaishia hapo. Mara zote nilimwombea mema, baraka, mafanikio katika maisha ambayo tulikuwa tukiishi. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Penina. Penina anasema mimi kuweza kuhitimu masomo ya QT ilikuwa ni furaha sana kwa kaka. Hata aliweza kununulia zawadi. Akaniambia ni muda wa kusahau maisha yote ya nyuma, ni muda wa kuruhusu maisha ya furaha na kufocus katika elimu. Akiniambia Penina, elimu peke yake ndio inaweza ikakupeleka katika viwango vikubwa, ndio ambayo itarejesha heshima yako iliyopotea, na kila kitu kinawezekana. Na mimi ninakuahidi Nitakusomesha mpaka pale ambapo wewe mwenyewe utasema hakika mimi nimepata elimu, heshima yangu imerudi, na mimi sio mtoto wa laana, mimi ni mtoto niliyebarikiwa. Hii ninaikiri ndani yangu na inaenda kujidhihirisha kwa watu walionikimbia, kwa watu walionikataa, kwa watu walionitenga. Watatamka hii sentensi ya kwamba mimi ni mtoto niliyebarikiwa, sio wa laana. Namshukuru sana kaka wa hiari kwa mengi mema ambayo amenifanyia. Penina anasema tuliweza kusubiri majibu, na majibu yalipotoka Mungu alinisaidia sana. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi ambaye kwa kweli niliweza kufanya vizuri kwa watu ambao walikuwa wamefanya mtihani ya QT. Nilipata sifa zote zinazostahili za kuweza kuendelea na kidato cha 5 na 6. Na kaka akaniambia utafika mpaka chuo. Kikubwa focus kwenye elimu. Nyakati zote niko na kaka. Kaka ana ndoto kubwa sana katika maisha yake. Mara zote alikuwa anasema hata mimi unaniona hapa sijafika, bado na ndoto za kusoma zaidi na miradi ambayo iko natamani kuifanya. Kitakachotusaidia ni kusimamia katika kile ambacho tunakuwa tunakifanya. Elimu ya namna hiyo kaka alinipa mara kwa mara na kunikumbusha. Unapoelekea kwenye mafanikio ndipo ambapo wakati mwingine shetani hujiinua ili kukuondoa katika kusudi lile na kukupeleka katika kusudi lake la kishetani. Angalia sana, angalia watu, marafiki unaokuwa nao. Wengine wanaweza wakakutoa katika kusudi lile ambalo unatamani kulifikia. Aliniambia hayo, na siku zote tuliishi kwa furaha, na akinihimiza kujitunza na kuendelea kuwa msichana mwelevu na mwenye tabia njema.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nikimzungumzia kakangu, kakangu ni kaka wa tofauti sana. Kwanza msomi, anapenda sana kazi yake, anasaidia sana watu. Siwezi kusema kwamba mimi peke yangu eti ndo nimesaidiwa na kaka, hapana. Kaka ana moyo wa kusaidia watu, labda kutokana na mapito ambayo amepitia. Kwa mfano, yatima amekuwa akisaidia sana. Kaka kuna watu wanawasomesha, yani wanakaa kwa wazazi wao, labda kwa mama zao, labda baba alishakimbia, kaka anawasaidia. Kwa hiyo unakuta kuna wamama ambao waga wanamwambia kaka, msimu wa ada umefika, tuna mtoto ndo anarudi shule, basi kaka anasema vumilieni, ngoja siku mbili tatu hizi nipambane. Kwa hiyo kuna watu ambao kaka anawasomesha. Sio kwamba mimi peke yangu ndo nasaidiwa, mimi nimesaidiwa, nimekuwa karibu naye, ni kama tu muujiza kabisa. Lakini yeye ni mtu wa kujitoa kwa watu, na naona fedha zake nyingi ni fedha ambazo zinaenda kwenye kusaidia watu wengine wenye mahitaji, hasa ambao ni yatima, ambao wanaishi pia kwenye mazingira magumu. Hao ndo amekuwa akiwasaidia zaidi, na mimi ndo ninasaidiwa, naweza nikasema pengine kuliko wengi ambao wako mbali, maana mimi niko hapa karibu. Kwa hiyo ninaitumia hii nafasi vizuri kiukweli. Nakumbuka niliendelea na form 5. Wakati naendelea form 5, mimi sasa hivi nimekuwa mdada mkubwa. Huku shuleni tunakutana na marafiki mbalimbali, tunashare mambo mengi. Kuna mambo pia mahusiano huku mashuleni, watu wanashare kuhusu love. Na mimi umri pia wa kuzungumza kuhusu love una nafasi. Kwa hiyo watu wana maboyfriend zao, wana magirlfriend zao na ni marafiki. Najikuta tu tunabadilishana mawazo kuhusu mambo ya love. Una mpenzi, mimi sina, mimi na mpenzi, jamani nimegombana naye, ananiumiza, hizo vitu za mambo ya mapenzi. Penina anasema lakini niliweza kuvuka kiunzi mpaka nikabahatika kuweza kumaliza kidato cha 6, ambao niliendelea kusoma kwa mfumo ule ule ambao nilikuwa nimeanza nao kutoka QT ile miaka miwili nikaendelea. Kwa hiyo nilifanikiwa kuweza kumaliza mpaka form 6. Nilipomaliza namshukuru Mungu, nilifanya vizuri japo sio kile kiwango ambacho kaka alikuwa anataka, lakini nilifanya vizuri. Na nakumbuka majira hayo nilipofanya vizuri nikaweza kutafuta kozi ambayo naweza nikasoma, na kaka kaniambia nafikiri wakati umefika wa wewe kuweza kujipongeza kwanza, kwa miaka michache umeweza kutimiza ndoto katika level hii. Na hata kaka alikuwa anasema uko very bright, kichwa chako chepesi na unaweza ukafika mbali. Kwa hiyo mimi nikawa nimepata nafasi ya kwenda chuo. Yani ni kama muujiza. Na kaka alikuwa anasema nina furaha kwa sababu ninamsupport mtu ambaye yuko very very active kichwani, yani hakuna kuchelewa, hakuna kurudia. Angekuwa mwingine angeanza kuresit. Inaonyesha kwamba unaweza ukafika mbali. Nimefika chuo mwaka wa kwanza. Kwa sababu ya mazingira ya chuo Niliomba kwa kaka nipate nafasi ya kwenda kusoma hostel, lakini kaka akaniambia kwa nini hostel? Lakini nikawa na sababu tu nyingi za kumweleza, naye akaniambia kama ni hivyo unaona basi sawa, nami nitakuahidi nitakuwa karibu na wewe, nitakuwa nakuja kuweza kukujulia hali. Kwa hiyo mimi nikawa nasoma zangu chuo, lakini nakaa hostel. Kwa nikawa nimepata room ambayo nilikuwa nimepata, kaka aliweza kunipigania nikapata room ambayo nilikuwa naishi na mwenzangu, yani room moja tunaishi watu wawili, wengine wanaishi wanne wangapi, lakini sisi tulikuwa tunaishi wawili, na nilikuwa naishi na mdada mmoja kwenye hiyo room. Niko sasa hivi nina maisha mengine, yani nishasahau hata nyumbani, nishasahau, sijui hata kama mama amerejea, sina taarifa zozote. Lakini sasa hivi ninachopigania ni elimu ambayo kaka ameniambia elimu ndio kila kitu na itafungua mwanga wa maisha yangu mpaka nitashangaa sana. Penina anasema wakati nipo semester ya kwanza chuo, nikiwa na rafiki ambaye huyu tunaishi naye hapa, yeye alikuwa na boyfriend. Kwa mfano tunaweza tukawa tumetoka labda darasani tunakuja hostel, anakuja boyfriend wake labda anatupeleka lunch, mimi pamoja na yeye. Tukipata lunch nini tunazidi kuzoeana, unajua urafiki unakuwa, na yeye alikuwa na rafiki yake. Kwa hiyo wakawa wanakuja tunapata lunch pamoja. Kupata lunch mara kwa mara na stories hapa na pale, nikajikuta nimeanza kuvutiwa na huyu kaka ambaye ni rafiki wa mpenzi wa rafiki yangu ambaye tunakaa naye hapa room. Naye akawa ananishawishi huyu mtu yuko very smart, hana shida yoyote na ni watu ambao wanajielewa sana. Kwa hiyo basi stories hapa na pale zikaenda kikarudi. Mwisho wa siku kaka yule akaja akani approach kwamba ananipenda. Basi kwa sababu tulikuwa tunakutana mara kwa mara kwa ajili ya chakula cha mchana, wakati mwingine chakula cha jioni, yani na muda huo wote kaka anakuja na kunijulia hali, akinipa mahitaji na akizidi kunisisitiza sana, akiniambia tazama tena uzingatie sana kuhusu shule, mambo ya hostel ni mambo mengi sana, mimi nimepita chuo, lakini wewe naamini unajua wapi ulikotoka na wapi unaelekea. Usitumie nafasi ya uhuru ambao umeupata kukaa hostel vibaya, hakikisha unazingatia kile ambacho unakitamani kwenye maisha yako. Mara zote nilikuwa namwambia kaka sawa na kuelewa kaka unachokisema, lakini ndivyo ilivyokuwa. Penina anataka kutuambia nini? Ni wewe kuendelea kufuatilia ripoti ya leo hapa EFM, tuweze kujifunza kwa kupitia Penina, Mtanzania mwenzetu ambaye ameona ni vyema kuweza kushare nasi katika safari ya maisha ambayo amepitia. Mimi basi nikwambie tu Airtel Super 4G ndio mpango mzima hakika. Mimi nikwambie wale ndugu zangu ambao wanapenda kudownload, una download kazi zako faster, una upload kazi zako faster. Nataka nikwambie kazi zako pia unazifanya ni faster faster. Lakini ndugu zangu wale wanapenda kuperuzi kwenye mitandao hali kadhalika faster faster. Hakuna mtandao wenye kasi zaidi kama Airtel Tanzania, na hii ni kwa ajili yako Mtanzania kuhakikisha unakuwa na speed, unafanya vitu haraka haraka na mambo yanakuwa yamemalizika. Haya ni mambo mazuri kutoka Airtel Tanzania, kutoka Airtel Super 4G. Lakini nikukumbushe, ukihamia Airtel na smartphone yako basi unapata zile double data kwa miezi 6, na kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Lakini ukibadili line yako kuwa 4G unapata GB 7 bure ambazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Hii ni Airtel Tanzania, Airtel the Smartphone Network. Mimi ni Veronica Frank, tutakutana kesho katika ripoti ya leo katika mwendelezo wa mkasa huu. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok, Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G,